Kagoma pamoja na klabu ya wananchi Young Africans, ambapo chama cha wachezaji kimetoka hadharani na kujibu kile ambacho alikizungumza Ali Shabani Kamwe kuhusiana na kwamba wanamuhitaji Yusuf Kagoma aweze kutoka hadharani na kuwaomba msamaha wananchi Young Africans ili waweze kumwachia aendelee kucheza katika klabu ya Simba ambayo sasa hivi ndio ilikwisha kumpa saini yake, kuipata saini yake mara baada ya yeye kuweza kusaini mkataba wa awali na Yanga na kwenda tena kusaini mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo chama hicho kimezungumza na kuweka wazi kwamba swala hili wamelifuatilia kwa kina zaidi na wamegundua kwamba mchezaji hana makosa yoyote ambayo ameweza kuyafanya kwa sababu alifuata taratibu zote kwa kanuni na maelezo ambayo yalitakiwa kuweza kufuata, na yeye mchezaji aliweza kufanya hivyo hivyo, hahitajiki kuweza kuomba msamaha wowote kwa klabu ya wananchi Young Africans. Lakini Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, mara baada ya kuongea hapo awali na kuweka wazi nini hasa Yanga wanakihitaji kwa mchezaji Yusuf Kagoma, na yeye akaweka wazi kwamba wanahitaji aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba msamaha ili waweze kumsamehe na kila kitu kiweze kuendelea kama kawaida, mchezaji aendelee kucheza. Lakini kama hatofanya hivyo, mchezaji huyo wataweza kuacha shauri liendelee kufuatwa huko TFF, na kitu ambacho kitachukua muda mrefu. Mara baada ya mengi kuzungumzwa, Ali Shabani Kamwe ametoka hadharani tena na kuweka wazi kwamba bado msimamo wao Yanga ndio ule ule ambao wanauhitaji kwa mchezaji Yusuf Kagoma. Wamempa wiki 2 kuweza kufuata masharti ambayo wao wanayahitaji ili kumwacha mchezaji aendelee kutumika kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ali Shabani Kamwe amesema wamempa wiki 2 Yusuf Kagoma aweze kutoka hadharani, aweze kuomba msamaha kwa klabu ya Yanga. Wao hawatakuwa na kitu kingine cha kuweza kufanya. Wanachokihitaji ni Yusuf Kagoma aweze kukiri na kuweka wazi kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, na wao kama Yanga wataliacha hilo swala liweze kupita, lakini bila hivyo wao watafuata taratibu zote kunako TFF, kwa sababu kitu ambacho wanakifanya sasa hivi hawataweza kumwacha mwanaharamu apite, kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Yanga sasa hivi hawatafunika kombe ili mwanaharamu aweze kupita, bali watafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kwa namna ambavyo mchezaji ameweza kukiuka taratibu za TFF ambazo alitakiwa kuweza kuzifuata. Mambo yameendelea kuwa mazito kwa upande huo. Yusuf Kagoma pia tumemsikia amesema mkataba ambao alisaini na Yanga hauna issue kwa sababu walikiuka taratibu ambazo waliweza kuzizungumza. Maoni yako ni yapi kwa hili ambalo linaweza kuendelea na mwisho wake unaona ni upi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.